Tukielekea maeneo mengine ni kwamba mgogoro wa mazishi kati ya jamii ya Kiislamu na Wakristo eneo la Takaungu huenda ukawalazimu kurejea tena mahakamani kutafuta mwelekeo kamili kutokana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya Malindi kuhusu Samuel Kiraho aliyezikwa kama Muislamu kinyume na familia.
Baada ya miezi 4 akiwa kaburini hapa, Samuel Kiraho sasa anafukuliwa tena. Samuel alizikwa Kiislamu ila alizaliwa akiwa Mkristo. Hii ni kulingana na familia yake. Hali ya huzuni na simanzi imetanda katika kijiji cha Takaungu, Kilifi, baada ya mahakama ya Malindi kutoa amri ya kufukua mwili wa Samuel Kiraho aliyefariki mwezi Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa familia hii, marehemu alizaliwa akiwa Mkristo, ila baada ya kifo chake wakashangazwa namna alivyozikwa.
Na hakukuja hata siku moja, alipokuwa ana ile problem ya psychologically, akaja angalau study, akaja muombe Kiislamu. Hakuja mtu mpaka siku ya mwisho ndio anakilia ni Muislamu. Sasa sisi tukawa tunashangaa, huyu ni Muislamu vipi ambapo alipokuwa mzima kwa hamumshughulikii mpaka amekufa ndio mshughulikia.
Familia hii inadai kuwa mwanao mwenye umri wa miaka 27 aliuawa na umma baada ya kudaiwa kumuua jamaa mmoja wa dini ya Kiislamu.
Mwanangu sahi mimi ninasikia mzigo, ni neema ya Mungu kunibeba, lakini huwa nasikia uchungu. Yani nikifikiria hivi huwa kinanisikitisha. Huyu mvulana alikufa kifo cha kudhalilisha kabisa, lakini mimi nikashukuru Mungu.
Hata hivyo, usimamizi wa Kiislamu eneo la Takaungu umedai kuwa bado mahakama haijaamua iwapo marehemu ni Muislamu au Mkristo
au la. Hivyo ni aina gani ya mazishi yanayofaa litaamuliwa baadaye na mahakama nyingine yenye mamlaka. Swala la iwepo marehemu alikuwa Muislamu au la litaamuliwa wakati wa mashauri yatakayowasilishwa mbele ya mahakama husika. Hii ni ibara ya
Kulingana na Ustadh, marehemu alibadili dini na kuitwa Zakaria Kiraho mwaka 2023 akiwa na akili zake timamu, kinyume na anavyodaiwa na wazazi wake.
Tunasisitiza msimamo wetu kuwa Zakaria alisilimu mwaka 2023 na alizikwa kufuata masharti ya dini ya Kiislamu. Sasa tunasubiri mchakato wa kimahakama ambao utaamua suala hili kwa mujibu wa sheria na ukweli.
Hata hivyo, familia imeshikilia kuwa itaendelea na mpango ya mazishi ili kumzika mpendwa wao kwa heshima. Kwa sasa mwili wa Samuel umefukuliwa na kupelekwa kwenye makafani chini ya ulinzi wa mahakama na kusubiri upasuaji. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.